Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji, hamjambo. Mnakumbuka Gachagua akiwaeleza kwamba William Ruto alikuwa na mtusi, anamuuliza wewe ni mtu gani sasa niliweza kuchagua, nilijikosea kukuchagua. Mkadhani kwamba Gachagua alikuwa anaunda content. There is a reliable sources coming out that over the weekend, baada ya kumaliza ziara ya Mlima Kenya, Kithure Kindiki, naibu rais, aliweza kufukuzwa kutoka kwa mkutano wa Statehouse na watu wa karibu wa Rais Ruto. Watu wa karibu wa Rais Ruto ni akina nani? Farouk Kibet, Oscar Sudi, Aaron Cheruiyot, Nelson Koech, Felix Koskei na akina Dennis Itumbi. Je, kuliendaje mpaka Kithure Kindiki akafukuzwa kutoka kwenye mkutano? Ninaomba uweze kunisikiliza, nikope lako sikio, zidi kupiga subscription, zidi kutegea hichi kituo nambari 1 cha Kenyan Media ambacho kinaaminika kukusogezea yale ambayo yanatendeka. Number 1, tunaelezwa kwamba Rais Ruto amekubali kwamba ground imeweza kuteleza. Ameweza kukubali yeye mwenyewe kwamba amepoteza wananchi. Wananchi hawampendi jinsi ambavyo walikuwa wanampenda kipindi cha kampeni za mwaka 2022. Na hivyo basi ameweza kuagiza maafisa wa polisi, National Intelligence Service pamoja na DCI kumkamata Mkenya yeyote mwenye atapatikana akiimba Ruto must go. Ruto has acknowledged to his kitchen cabinet his declining popularity and ordered authorities to crack down on critics. Ukipatikana ukiimba Ruto must go, sasa hivi National Intelligence Service, DCI, Police, KDF wameagizwa kwamba unakamatwa, unatekwa nyara. Kumbuka kwamba makubaliano moja ambayo chama cha ODM waliweza kuweka na William Ruto ilikuwa ni kwamba waweze kumaliza abduction. But now there is a secret abduction which is coming back according to these secret sources. Ninaelezwa kwamba Kithure Kindiki aliweza kukataa hilo agizo la Rais Ruto kwamba yeyote mwenye atapatikana akiimba Ruto must go, yeyote mwenye atapatikana akipingana na serikali yake aweze kutekwa nyara na kukamatwa. Kindiki aliweza kukataa hilo agizo, hiyo hatua, kwa kitu ambacho aliweza kumwonya Rais Ruto kwamba endapo hilo agizo lake Rais Ruto litaanza kutekelezwa, huenda likafanya hali kukua mbaya zaidi kwa hii serikali. It might worsen the situation and fuel further public unrest against William Ruto. That is according to Kithure Kindiki. Akaweza kumwambia William Ruto kutafuta njia mbadala ambayo ataweza kuitumia ili kuepuka maandamano kutoka kwa wananchi, kwa sababu sasa hivi penye imeweza kufika, kitu kikitendeka hivi wananchi ni maandamano. Mumeona jinsi ambavyo shule ya upili ya wasichana ya Butere Girls waliweza kuzuiliwa wasije wakaperform play yao ambayo ilikuwa na title Echoes of War mbele ya kamera. Wale wasichana wakagoma, wakatoka, wakaanza kuandamana. Wananchi wakaanza kuimba Ruto must go kwenye miji ya Nakuru. Sasa penye imefika, wananchi wakisikia tu kidogo hivi ni maandamano. So Kindiki akaweza kumwambia Mheshimiwa Ruto, jaribu kutafuta mbinu nyingine yenye utaweza kushughulikia hili swala ambalo Wakenya wameweza kukukataa kote nchini. Lakini tunaambiwa kwamba tensions escalated when Ruto allies turned on Kindiki, ejected him from the meeting where decisions were made. Unahisi ni wapi mkutano ulikuwa unafanyika? Ikulu kuu ya Kenya.
Sasa baada ya kuweza kuambia kwamba waachane na mambo ya abductions, tafuta njia nyingine kama vile kuwafanyia wananchi kazi, wandani wa karibu wa Rais Ruto walimfukuza Kindiki. It is either you trust these reliable sources ama ubaki nyuma. Unanielewa? Hata maneno ya Rigathi Gachagua, impeachment yake ilianza hivi: it is either you trust these reliable sources ama uweze kubaki nyuma. So tukaambiwa kwamba Kindiki akafukuzwa kutokana na kwamba aliweza kuleta hoja tofauti. Hao wandani wa karibu wa Rais Ruto wanasema kwamba kila ambacho rais ameweza kukisema kinapaswa kutekelezwa. And that is the reason as to why ukiingia kwenye mtandao wa Twitter sasa hivi kuna narrative ambayo imeweza kuletwa na bloggers wa serikali baada ya Kindiki na William Ruto kutofautiana na Kindiki akafukuzwa kutoka kwenye mkutano. Si unaona kitu ambacho kimeweza kuleta haya mambo yote ni maneno ya Ruto must go. Kindiki akakataa watu wasije wakatekwa nyara. William Ruto ameweza kusponsor na kuwapea pesa bloggers wa serikali wakisema kwamba Ruto must go, chants are tribal. Wameanza kusema oh, kipindi ambapo Jomo Kenyatta alikuwa rais, kipindi ambapo Mwai Kibaki alikuwa rais, kipindi ambapo mtu mwenye anaitwa Kenyatta alikuwa rais, hakuna mtu mwenye alikuwa anaimba oh sijui Kenyatta must go, Uhuru must go, eti sijui hakuna mtu mwenye alikuwa anaimba hakuna mtu mwenye alikuwa anaimba Mwai Kibaki must go. Let me remind you very nice. William Ruto aliweza kumuimbia Kibaki, Kibaki must go. Raila Odinga kipindi cha maandamano akaweza kumuimbia Kenyatta, Uhuru Kenyatta must go. Sasa maneno ya tribal imeweza kutoka wapi? Wanasema kwamba wale ambao wanaimba Ruto must go ni Wakikuyu, na msipochunga mtagawanyanwa. Hiyo ndio njia ambayo serikali inataka kuweza kugawanyana taifa letu la Kenya, kwa sababu wameweza kugundua kwamba wananchi ambao wanasema kwamba Ruto must go wamekuwa wengi. So watafanyaje ili kuweza kugawanyana wananchi? Wataweza kuambia kwamba wale wa Kisii, sijui Wajaluo, sijui Waluhya ambao mnaimba Ruto must go, hayo si maneno yenu, eti hayo ni maneno ya Mlima Kenya. Wewe nenda upande wa Twitter utajionea mahala ambapo wana spread hatred that Ruto must go is tribal. Hiyo ni njama ya William Ruto kugawanyana taifa na kusema kwamba Wakikuyu peke yake ndio wanamuimbia Ruto must go. So ladies and gentlemen, kutokana na hizi reliable sources ninaambiwa kwamba William Ruto made it clear in the meeting that no leader outside Mount Kenya will respond to Rigathi Gachagua. He said that only Mount Kenya leaders allied to him like Kimani Ichung'wah na Wamumbi will engage with Rigathi Gachagua. So wameweza kusema hivi, hawataki kumpiga Rigathi Gachagua vita. William Ruto anataka kuweza kuwatumia viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya kumpiga Rigathi Gachagua vita. Juzi tuliona Gachagua aliweza kuita mataifa kutoka nchi za kigeni kumfungia William Ruto asije akatoka katika taifa letu la Kenya. Umeona Oscar Sudi akiongea? Hapana. Umeona William Ruto akiongea? Hapana. Tunaelezwa kwamba kwenye huu mkutano waliweza kuelewana hivi: wabunge wote kutoka eneo la Mlima Kenya ambao wanaegemea ndani ya serikali ndio wameweza kupewa jukumu la kumshambulia Rigathi Gachagua. And that is the reason as to why siku ya Jumatano mliona Eric Wamumbi alienda kuharibu mazishi upande wa Kirinyaga akifikiri kwamba Gachagua atafika pale. Kimani Ichung'wah na yeye aliweza kuambia Rigathi Gachagua kama anataka kuunda will aundie bibi yake na watoto wake. So hao wabunge kutoka eneo la Mlima Kenya ndio wameweza kupewa hilo jukumu la kumshambulia Rigathi Gachagua. Vile vile hizi reliable sources zinaniambia kwamba kuna huyu deputy spika wa bunge la kitaifa mwenye anaitwa Gladys Boss Shollei. Gladys Boss Shollei ameweza kupigwa marufuku na serikali asije akaonekana kwenye interviews zozote, iwe ni interview ya Citizen asionekane, KTN asionekane, K24 asionekane. Kwa nini? Wamegundua kwamba Gladys Boss Shollei anamwaga mtama. Anamwaga mtama kivipi? Sometimes anasahau, anaambiana ukweli ambao serikali inaongea. Mfano, mlikumbuka kuna kipindi kimoja Gladys Boss Shollei aliweza kusema kwamba Ruto, Rais Ruto, asante sana, uliweza kutuambia Gachagua aende nyumbani na tukampeleka Gachagua nyumbani. Na William Ruto amekuwa akikataa kwamba sio yeye aliweza kumtimua Gachagua mamlakani, ni wabunge kutoka eneo la Mlima Kenya. Na haya maneno uliweza kuyasikia Gachagua akizungumza juzi tu kwamba yeye anahisi hii impeachment yake ni William Ruto aliweza kuileta kwa sababu Gladys Boss Shollei kipindi kimoja aliweza akajisahau na kuzungumza kwamba Gachagua, ulituambia Gachagua aende nyumbani na Gachagua akaenda. So ladies and gentlemen, kitu ambacho unapaswa kukijua ni hichi: Kindiki was ejected out of a Statehouse meeting for rejecting President Ruto's orders that those Kenyans who will be seen chanting Ruto must go must be abducted, must be arrested. Number two, tunaelezwa kwamba serikali imeanza slogan online kusema kwamba chants za Ruto must go, they are tribal, eti kwamba ni Wakikuyu hawamtakii William Ruto mema aweze kukua rais. Sijui wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji? Do you subscribe to those hatred chants za online eti kwamba Ruto must go chants are tribal? I don't see whether chants of Ruto must go are tribal. Ni Wakenya wote tukianzia Coast, tukienda Nyanza, tukienda Rift Valley, tukienda upande wa Masaini, tukienda upande wa Turkana, Wakenya wote wamechoka na hii serikali kwa sababu haifanyi kazi. Mimi mwenyewe nimejaribu kuambia Rais Ruto apuuze haya maneno ambayo Wakenya wanasema na badala yake awafanyie wananchi kazi. Akifanya kazi hautapata wananchi wakimuimbia Ruto must go. Hata wananchi wataibika, lakini kwa sababu anataka kujionyesha kwamba yeye ni mfalme, wacha aendelee na mambo yatazidi kukaa magumu. See you in the next video. God bless you. Asanteni sana.